Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ulimwengu wa roho ili ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili. Hebu angalia kitabu cha kwanza cha Petro sura ya kwanza mstari wa 18, tuanzie pale. Biblia inasema, tumefika wote. Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kuna mtu amesikia kitu hicho? Kuna mtu amesikia kitu hicho? Nasi tufahamu kwamba tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Si kwa vitu viharibikavyo, ili tutoke katika mwenendo wetu usiofaa tuliopokea kwa baba zetu. Niulize swali, hivi kuna kitu ambacho ulipokea kwa baba yako cha kupokea mkononi? Eti. Wakati mwingine vipo, wakati mwingine hapana. Kwa mfano kama sisi, mimi baba yangu amekufa na miaka 5, sasa nilipokea nini kwake? Lakini vile vitu vya kwake vinafuatilia. Kwa mfano leo hii kaka yangu mimi ninayemfuata leo hii ana mke wa nne. Ana mke wangapi? Na ukiwakusanyia yule wa kwanza na yule wa pili na yule wa tatu na yule wa nne, yule wa tatu siku moja nikabahatika kwenda kusuluhisha mgogoro wao, nikamkusanya, nikaenda na mke wangu, nikaenda kushauri, yaani mdogo anaenda kushauri mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu unapomwamini Yesu wewe kifamilia, wewe unaitwa mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho wewe unaitwa mzaliwa wa kwanza. Unapomwamini Yesu tu ukazaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili katika ulimwengu wa roho, wewe unaitwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo wale wa kwenu wote, au baba yako au mama yako, wanakuwa wako chini yako wewe. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mchungaji, unakuwa ni mlango, unafanyika kuwa mlango. Kwa hiyo nilibidi nikashauri, nilipowakusanya mke wake kasimulia na kaka kasimulia, nilicheka. Kwa nini? Kwa sababu sababu za msingi za kusema wagombane hazipo, ila tu ni ile roho kutoka kwa wazazi ndiyo inayofuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha, dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Sikiliza nikwambie, kazi yoyote unayoifanya leo italeta matokeo kesho. Italeta matokeo kesho. Kwa nini? Kwa sababu kila kazi ina majibu, ina majibu. Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi ya kujiuza hapa hapa mjini, ndio mwanzilishi wa kujiuza, na alikuwa pia ni mfanyabiashara. Yule dada alifanikiwa kuwa anavaa dhahabu mpaka kwenye mguu, cheni ya dhahabu. Wewe umewahi kuvaa cheni hata shingoni ya dhahabu? Alijiuza, fedha zikapatikana mpaka akawa anavaa cheni ya dhahabu kwenye mguu. Acha, siwezi tu kumtaja kwa sababu sio vizuri kumtaja jina lake, lakini alivyokufa kwa ukimwi, kazi ile aliyoifanya yeye bado inamfuata. Inamfuataje? Nyumba aliyoijenga kwa kazi ya umalaya, leo hii wamepanga wale wanawake wanaojiuza. Jamani, kazi yake bado inaongea au haiongei?
Naongea.
Kazi yake bado inamfuata au haimfuati?
Inafuata.
Kwa hiyo huo ni ulimwengu wa roho.
Unaendelea. Unaendelea. Kwa hiyo anaposema nasi tufahamu kwamba tumekombolewa si kwa fedha, vitu vinavyoharibika. Kumbe fedha inaharibika, dhahabu inaharibika. Kumbe tumekombolewa katika jina lipitalo majina yote la mwana kondoo aitwaye Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hasa kujua ulimwengu wa roho ni mpaka uwe na hamu, sio kuamini tu, sio kuhubiri tu, sio kuimba tu, hapana. Yako na magonjwa mengine ya kurithi kwa wazazi. Mungu atusaidie sana. Lazima tutambue ya kwamba kuna vifungo. Mko vizuri nyumbani kwenu, wasichana wazuri, warembo, hakuolewi. Yaani wakikuona wewe wanakuona kwa sababu ya, yaani mwanaume akikuona mwanaume, yani yeye shida yake anakuona kwa, yani kama kifaa cha kumalizia hamu yake. Tunaelewana vizuri? Yaani mwanaume akikuona anaona ni wewe ni kifaa cha kumalizia hamu yake. Akuchukue, akupe chips na mayai, mayai yenyewe hayana baba, mayai ya sindano, anakununulia vile viazi vilivyokaangwa zinaitwa chips na soda ya Fanta. Tayari ndoa imepatikana. Yaani kazi yake amalize hamu yake. Kumbe unasikiliza. Dada mmoja kaniambia, "Tumishi, niombee nipate mume." Nikamwambia upate mume? Eh. Kwani hauna mume? Akasema hapana, sina. Nikamwambia mbona wewe una mwanaume wewe? Akasema ila sio mume wangu. Nikamwambia tayari ni mume huyo. Hakuna mume anaweza kukupa mume na wakati na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ukizini katika Isaya inasema unapozini unapolala na mwanamke asiyekuwa wa kwako, tayari umejiungamanisha. Hasa unapoenda mbele za Mungu, Mungu nisaidie nipate mwanaume. Mungu anakutazama anasema, huyu amenidharau kweli kupita kiasi. Ulimwengu wa roho unafanya kazi. Hasa anaposema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha, dhahabu, bali mtoke katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu. Nina mtoto wa mama yangu mdogo. Yule kijana baba yake aliwahi kuwa mwanajeshi miaka ya zamani. Baadaye kazi ikamshinda kwa sababu ya tabia ambazo hazikuwa njema. Unajua jeshi wanataka uwe na busara, uwe na hekima, uwe ni mtu ambaye unajua nini unachokifanya. Akawa amefukuza, amekimbia jeshi. Sasa wakati mimi bado ni mdogo, nilikuwa naenda kutembelea mama mdogo. Sasa unajua mtoto mdogo huwa anapenda kula vizuri. Si mnaelewa eh? Yaani chapati, nyama, supu supu zile, mandazi. Sasa kwetu ni ugali maharage. Alafu maharage yenyewe chukuchuku. Alafu nikienda kule, yaani dagaa zimeungwa vizuri, zimerostiwa. Unaona? Yaani kula wali kawaida, kuku, alafu hafugi. Ila kuku, nyama ya kuku kila wiki lazima mle nyama. Kwa nini? Ni mwizi. Mahindi hajalima, utakuta unachoma mahindi mpaka wanasaza. Alafu alikuwa anafanya kazi, hawa wanaosafirisha mizigo ya dagaa kupeleka Kigoma, yeye kazi yake alikuwa anasubiri usiku. Pale kwenye daraja, gari linapopunguza mwendo anapanda juu, alikuwa mwanajeshi. Anapanda juu, anachukua gunia hata mbili za dagaa, anaweka begani, moja huku lingine huku, zinaenda dagaa gunia mbili ndani. Alafu kesho anauza biashara. Unajiuliza, huyu mbona jana hajaleta mchana, mzigo umefikia saa ngapi? Oho, mwenzako mnapolala yeye yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja mama mdogo akaniambia, mwanangu, nakuibia siri ila usiseme. Niambie. Hivi unavyoona tunakula vizuri, baba yako ni mwizi. Nilikuwa na furaha ya kula kila siku vizuri, niliogopa, sio siri. Kwa sababu mimi ndani yangu nilikuwa na hofu. Yaani hata kama ingekuwa fedha nimeipata hapo, nilikuwa siwezi kuchukua. Bado ni mdogo. Ila baba yetu mlezi aliwahi kutupima, akija amelewa anadondosha hela.
Moja pale, nyingine pale, noti za shilingi 20 20 za zamani na shilingi 10 anadondosha kwa makusudi tu. Alafu mimi naokota, namwambia baba, jana ulikuja umelewa, ulipoteza hela. Shilingi ngapi? Sasa, shilingi ngapi? Kumbe yeye ametesti aone, je, hawa vijana wangu ni wezi? Naambia ulidondosha. Nashukuru sana mwanangu. Sikupenda kuiba hata siku moja. Kwa hiyo wakati nimepata taarifa hiyo kwamba baba mdogo ni mwizi, kiukweli niliogopa. Nikasema, kumbe tunakula vya wizi. Hapana. Sasa sikiliza. Yule mzee baadaye alikwenda kuiba. Unajua kuna watu wengine huwa hawaibiwi. Kama mlisikia, ilikuwa mwaka juzi, mwaka jana, si mkoa gani, kuna ndugu mmoja aliiba mzigo, kifurushi. Kile kifurushi alipoenda kutua hakikutoka begani. Na wangapi walisikia hiyo? Hakikutoka begani. Tua unavyoweza hakuna. Akakaa chini hakitoki, akalala chini, akalala kitambaa hakuna. Akienda huku kipo. Ilibidi apige kelele, akajisalimisha mwenyewe kwa yule aliyemwibia. Alafu yule aliyemwibia ndipo kaingia ndani, aliporudi kile kifurushi kikubali kutoka. Alafu akamwambia uwe na adabu. Kwa hiyo yule mzee akaenda kaiba sehemu ambayo hawaibi. Alikufa kifo kibaya sana. Kufa kifo kibaya sana. Hasa kijana wake sasa ambaye mimi namuita mdogo wangu kwa sababu ni mama mdogo ndio amemzaa. Akawa ameshindwa kusoma shule. Nikamwambia sasa, mdogo wangu si umeshindwa kusoma? Ndio. Unaweza kazi gani? Akasema yoyote utakayonipa ninaweza. Nikamwambia sasa njoo. Nikampa viatu, nikamwambia nenda kauze, usikopeshe, tafuta fedha hata kidogo, ila iwe keshi. Akaenda kauza, akaleta fedha, nikamwongeza mzigo. Akaenda kauza, akaleta fedha, nikamwongeza mzigo. Kona jumla, hakurudi. Nikasema nini maana yake? Nilivyokaa sasa nilikuwa sijaelewa, kwa sababu nilikuwa sijaamini, nilikuwa sijamwamini Yesu. Baadaye ndio nikaja kujua, aha, kumbe ile roho ya baba yake inamfuatilia mpaka leo. Mpaka sasa hivi ninapokuambia hana makao, ni mwizi, mpaka simu ya mama yake ikikaa vibaya anapitia. Kwa tunaposoma nasi tufahamu kwamba tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Maanake lazima utambue na ujiulize maswali. Mimi ni kweli nimemwamini Yesu? Ndio. Nimeokoka? Ndio. Ninafanya na huduma? Ndio. Je, familia yetu walikuwaje? Unakuta aliyemiliki fedha nyingi alinunua baiskeli, huyo ndio alikuwa tajiri. Aliyemiliki fedha nyingi alinunua baiskeli, huyo ndio tajiri. Lazima ujiulize, ili nitoke hapa nafanyaje? Ni lazima utambue ya kwamba mimi maisha nayoishi yamkini sio halisi, ni bandia. Kwa hiyo ninatakiwa nipige hatua. Kwanza nijue kwamba ninatembea katika maagano ya wazazi. Sasa kwa sababu natembea katika maagano ya wazazi na yana uhalali wa kufuatilia, kwa sababu mimi ni mtoto wa. Unaona? Kwa mfano, waliomsoma vizuri Ibrahimu alioa mjakazi hakuoa mjakazi? Alioa mjakazi hakuoa mjakazi?
Alioa mjakazi.
Si ndio? Haya, swali linakuja. Alipata uzao kwa shida au haikuwa kwa shida? Alipata kwa shida. Isaka alipata uzao kwa shida au hakupata uzao kwa shida?
Alipata uzao shida.
Tena mwaka wa 20 ndio akashtuka akamwambia mke wake Rebeka, ndipo akawazaa na Yakobo na Esau. Mwaka wa 20. Maana asingeshtuka, Biblia inasema alikuwa tasa. Lakini kwa maombi ya Yakobo, Rebeka akapata mimba. Mwaka wa 20 Isaka anashtuka. Sasa mmoja wao anaitwa Yakobo, mwingine Esau. Sasa sikiliza vizuri. Yakobo wangapi wamesoma vizuri habari zake? Yakobo alioa mjakazi au hakuoa mjakazi?
Alikuwa mkazi.
Alioa mjakazi na Yakobo ambaye ni mjukuu wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ziko tabia, ziko mienendo zinafuatilia. Ukikaa vibaya unaweza uko vizuri, uzao wako ukaja kwa tatizo.
Kuiba, alikuwa na malaya, shangazi, bibi. Utashangaa kizazi chako, wewe umemwamini Yesu vizuri, lakini uzao wako unakuja kukuletea aibu mpaka unakufa kwa pressure. Leo hii kuna wazazi wanajuta, kwa nini nilimzaa mtoto huyu? Wengine wanalilia watoto, lakini wengine wanajuta kwamba kwa nini nilimzaa mtoto huyu? Kwa nini? Kumbe ni kwa sababu ulimwengu wa roho unafuatilia, alafu kwa kuwa hujui wewe unasalimu katika kanisani, haleluya, Yesu ni Bwana, Bwana. Chunguza familia yenu ikoje, na kisha jua hayo, je, unachukua hatua gani? Kwa sababu ukisoma waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni nani? Ni wa Ibilisi. Sasa kwa sababu atendaye dhambi ni wa Ibilisi na kuabudu miungu ni dhambi, na sehemu kubwa sisi wazazi wetu waliabudu miungu. Anapiga tu misonge pale nyumbani, anasonga ugali na nyama, tena sio mlele, ugali na nyama, anatenga pale, anaweka nyama mle kwenye kale kajumba. Sasa unajiuliza, anaimba mbona haonekani? Mimi nilikuwa nafuatilia sana, nilikuwa bado mdogo. Anaimba mbona haonekani? Kumbe ni miungu ambayo miungu ya wazazi anaendelea kuifanyia kazi ili akidhani kwamba ni Mungu atamjibu. Wewe utashangaa kuna mvutano katika ulimwengu wa roho. Unatamani ufanye vitu vizuri vya kimungu, lakini ndani yako kwa sababu hujavua lile vazi la kiukoo linafuatilia, unajikuta hata ukiroho wako haueleweki. Yaani mgonjwa sio mgonjwa, hueleweki eleweki. Ukisimama kwenye maombi huna hoja mbele za Mungu, ni kama vile umefungwa ulimi, ili ukitoka nje kwenda kupiga soga hapo ujambo. Jamani, ndio kuona tukiingia kwenye maombi, yaani kuna mtu anageuka kuwa bubu. Yaani unamwambia omba, yaani hajiwezi kabisa. Ila akitoka nje kwenye kwa majirani kupiga story, unamkuta mpaka nywele zinafanya hivi, mpaka nywele zinatikisa, zinasema ndio huyu anajua kusokota ulimi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ile waraka wa Paulo kwa Wakorintho anasema mwanadamu wa tabia za asili hawezi kuyajua, hapokei mambo ya rohoni kwa sababu yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Akiwa na maana gani? Ukienda kwenye reference Yohana 8:47, Yesu anamwambia hivi, ninyi hamyasikii maneno yangu kwa sababu ninyi si wa Mungu. Kwa ni lazima utambue na utamani kwamba mimi natamani niwe wa Mungu. Unapotamani kuwa wa Mungu, Mungu anaanza kushughulika na wewe. Lakini pia ni lazima ujitambue. Ukishajitambua na umtambue, ukimtambua anaanza kushughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaendelea kunisikiliza? Sasa ulimwengu wa roho unatenda kazi sawa sawa. Siku moja mimi nilikuwa na maombi kama siku tatu kama sikosei. Nilivyomaliza alfajiri nataka kutoka kwenye maombi, akaja mwanamke mmoja mzuri sana, yuko kwenye chupi na blazia, akasimama mbele yangu akaanza kujisokota kama anayenishawishi katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia, unatafuta nini hapa? Akajinyonga nyonga, yani alifanya. Nikauliza tena, unatafuta kitu gani kwangu? Akataka kunisogelea katika roho. Nikasema kwa jina Yesu. Akatoweka ghafla. Sasa kijana wa leo ni mdebwedo, yani haeleweki eleweki. Ukimchanganya kwa watu wa mataifa, yani huwezi kutambua kama kijana ni upi. Maana siku hizi yani unashindwa kuelewa. Mwingine anataka kupita na kusamia Bwana asifiwe, mpaka unaona aibu. Bwana sasa, yani mpaka unaona aibu kuitikia. Kwa nini? Sasa Biblia inasema matendo yenu yatawatambulisha. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Sikiliza, mimi baada ya kuwa nimemwamini Yesu, nilijiona mimi ni zaidi ya daktari asiyekuwa na mipaka. Kwa nini? Mtaa wowote, nyumba yoyote, kijiji chochote, mji wowote, kitongoji chochote, kata yoyote, mimi natakiwa nikihitajika kufanya huduma nisikate kona yoyote kwamba hii njia tusipite. Njia yoyote kwa niambie tupite, natakiwa nipite. Kwa nini? Mimi ni zaidi ya daktari asiye na mipaka.
Hivi mnanielewa lakini? Hivi mnanielewa lakini? Kwa sababu sisi kuna magonjwa ambayo yanawashinda kule madaktari wale wamepata. Sisi tukiingia tumeoshwa kwa damu ya mwana kondoo, tukibandika mkono, magonjwa yaliyowashinda wale ndugu, sisi kwetu yanabanduka. Kwa nini? Tuna uwezo utokao juu.
Amina.
Hujanielewa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Time is makangability. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima uwe na shauku. Uwe na shauku. Uwe na shauku. Mungu akitupa neema, nitakuonyesha jinsi kijana mwenzenu au kijana mwenzetu alivyotengeneza uchumi. Alivyotengeneza uchumi. Yaani kijana yule alienda kuajiriwa kwa mjomba wake. Kwanza alifanya kazi kama kwa mjomba wake, anaitwa Yakobo huyo ndugu, huyo kijana. Alifanya kazi kwa muda wa kutosha, akamdhulumu mara 9. Yaani anafanya kazi kwa mjomba wake akamdhulumu mara 9. Soma vizuri maandiko, kitabu cha Mwanzo, Yakobo, habari za Yakobo. Hiyo naiacha tu kwamba naiacha tutajifunza siku nyingine. Wakati anafanya kazi amedhulumiwa mara 9, ndipo siku moja akataka kuondoka. Sasa Labani mjomba wake na Yakobo akagundua kwamba mali zote zimepatikana kwa sababu Yakobo ana Mungu ndani yake. Sasa akamwambia, ndugu, naomba sasa nikulipe mshahara au unaendelea kunifanyia bure? Akasema hapana, naomba tu nilipe mshahara. Akasema nitakulipaje? Akamwambia bwana, naomba. Sasa mtu wa kiroho ambaye ameujua ulimwengu wa roho anatengeneza, yani anatengeneza mazingira ya kufanikiwa hata kama yalikuwa hayawezekani. Sio, naelewa vizuri? Mtu ambaye yuko kiroho anatengeneza mazingira ya kufanikiwa hata kama mazingira yale unasema hapa huwezi kufanikiwa. Sasa Yakobo akamwambia, ninachokiomba mimi usinipe mshahara, ila tufanye hivi. Ila yeye alikuwa ameshaonyeshwa katika roho. Ninaomba ng'ombe yoyote, mbuzi yoyote, kondoo yoyote atakayezaliwa ana madoadoa na marakaraka atakuwa mali yangu. Ila akizaliwa ambaye hana madoadoa wala marakaraka atakuwa mali yako. Sasa Labani kwa sababu ni mdhulumaji na wale mbuzi hawakuwa na marakaraka, akaita na mashahidi akasema, jamani, sikilizeni kijana huyu. Akasema, narudia tena, mshahara wangu utakuwa huo huo, marakaraka na madoadoa. Sasa Labani akajua, hasa hapa ndo namdhulumu vizuri. Wewe usicheze na mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho ukimtafuta utakwama wewe. Siku moja wachawi eti wanakaa kikao, eti waniharibie. Yaani wakati mchungaji yuko Kigoma, yuko chuoni, wakafanya kikao. Alafu bahati mbaya nikawaelewa wote. Nilipokuja kukutana nao, yaani waliona aibu. Alafu mimi nawachangamkia. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu. Jamani, sio kila aliyeko kanisani kwamba ni wa Yesu. Sawa? Sio kila aliyeko kanisani kwamba ni wa nani? Wengine wameletwa na shetani. Biblia inasema walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Labani akafurahi, akaita na wazee akasema, sikilizeni kitu hichi. Hey, wewe. Halafu Mungu akampa maelekezo, akamwambia nenda katikati mti fulani, ule mti uchane katikati, uchoronge, uweke magamba, uchane magamba ikawe na alama kama vile marakaraka. Alafu uchomeke pale kwenye maji, ng'ombe zitakapokuja kunywea. Akaenda akafanya hivyo kwa maelekezo ya kimungu, akachomeka pale. Kila ng'ombe aliyekuja kunywa maji pale, alipopata mimba aliyozaa madoadoa marakaraka. Kila ng'ombe aliyekuja kunywa marakaraka madoadoa. Labani akashangaa, hii elimu bado ni nyingine. Halafu za Labani zinadhoofika tu, za Yakobo zinastawi. Kwa nini? Aliye wa kiroho na vitu vyake vinastawi. Zaburi ile sura ya kwanza inasema kila nifanyalo nitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nafasi kubwa umempa Bwana. Sasa umeingiza mguu mmoja wa kushoto, wa kulia kwa shetani. Huku unataka, huku unataka. Utachanika msamba, jehanamu naenda na ujana wako mzuri. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima uchague moja. Je, ni wa shetani au ni wa Bwana? Mungu akitupa neema tutajifunza hapo. Labani alimdhulumu mara 9. Sasa kwa sababu alikuwa ni wa kiroho akatengeneza uchumi. Biblia inasema uchumi wake ukastawi, mifugo ikanawiri, mpaka Labani akaona wivu. Ilibidi Yakobo aondoke, maana alianza kumpigia hesabu za kumwangamiza.
Haleluya. Sasa mtu wa kiroho kabla hujafanikiwa unaandaa vikao, yeye ameshakucheki kwenye rada zako za kiroho. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo lazima ujue ulimwengu wa roho ili ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili. Wakati wanasema hapa, mimi wakati nahamia pale Nyasubi, wananiambia huu mtaa huwezi kuishi. Nikamwambia anasema hivi, nitaishi. Huu mtaa si ni mbaya, nikasema hakuna ubaya, mimi kwangu utakuwa mzuri tu. Maana niliye naye huu mtaa anaujua, maana alinijua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa ya kwamba nitakuja hapa. Kwa hiyo mimi nitakaa hapa na Yesu atatukuzwa, na sitaomba kwa siri, nitakuwa nikiomba hadharani, hata mataifa wajue niliyemwamini haombi kwa siri, bali anatamka hadharani ili watu wajue Yesu ni Bwana. Ule mtaa nipo, halafu sisi watoto wetu hatuvalishi hata hirizi. Hatuvalishi hirizi watoto. Wengine wakizaa watoto mara sio rafiki tukitambaa weusi. Sisi hicho kitu hapana. Ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Mambo yanaendelea. Mtoto akililia usiku unabandika mkono unasema kelele. Ndiyo mnaosumbua mtoto wangu. Katoto kanalala shwari. Kwa nini? Wewe tayari ni kuhani. Mbingu zinatambua. Lakini kama mtu wa kusali na kutoka na kuingia, mzee utaenda kupalilia mpunga wa watu. Wanakuchukua, unaenda kupalilia mpunga, alfajiri wanakurudisha, ndio unaanza kutuambia sasa mimi naumwa kiuno. Jamani peni dawa, hakuna cha kiuno. Umepigwa katika ulimwengu wa roho. Umeenda kupalilia mpunga watu au umeenda kuvuna mpunga watu, alfajiri wamekurudisha, tayari wanafurahia. Ukikuona karokole kale pale. Kumbe ulikuwa kulima kwenye shamba lako. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima utambue, na huwezi kutambua kama huna hamu ya kutambua. Huwezi. Ni lazima uwe na hamu ya kutambua ndipo utakapotambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi niombe niishie hapo kwa sababu wote nimezidisha. Kwa sababu kuna kitu nitaka nikuonyeshe. Kwa hiyo usipojua ulimwengu wa roho, ni vigumu kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili. Na nilikwambia kufanikiwa sio kupata fedha, sio kujenga nyumba, sio kununua gari. Kuna watu wana nyumba, wana magari, wana fedha, lakini hawajafanikiwa mpaka leo wanalia.